Leo tumepiga hatua mpaka Mbezi Juu. Moja kati ya stori ambayo tunakuletea hii leo ni pamoja na wakazi wa Mbezi Juu. Kilio chao kikubwa kimekuwa ni juu ya daraja, ukilinganisha pia mvua ambazo zinaendelea kunyesha kipindi hiki, na tutakuletea stori pamoja na interview ambayo tumeweza.
Kwa jina naitwa Bakari Ismaili, ni mkazi wa Ndumbwi Mito Miwili. Tuna hii kero ya kutokana na hali ya halisi ya hii hali ambayo tunayo hapa, kutokana tunahitaji daraja ambayo itakuwa kutengenezwa katika eneo hili. Ikitokea mvua kunyesha, mto unajaa, na kama mto unapojaa watu kwa hiyo wanakuwa kukosa kwenda makazini, hususan wanafunzi kwenda shule wanabaki majumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada mkubwa ili tupate hili daraja tuwekewe, ili tuweze kufanikisha watoto waweze kuwa katika hali ya usalama kwenda shule na kuto kupotea katika hususan maji yanapojaa. Hii haza ni muda mrefu sasa, takribani miaka mingi. Kama unavyoona kila kukicha hali halisi ya mvua inavyozidi kuendelea, basi bonde linazidi kuenea kutanuka, na hii hali ya kero ya kutengenezewa daraja tumeidiwa kila kukicha, lakini matekelezo hayatekelezeki mpaka sasa hivi unavyoona. Kama inavyoonekana, maji yakijaa wanafunzi wanakosa kwenda shule, na sio wanafunzi tu, hata wafanyakazi ambao wanatakiwa kuwahi asubuhi kwenda makazini, kutokana na mto unajaa maji. Kwa hiyo mpaka mto uishe maji yapungue, ndipo watu hutoka majumbani kwao na kwenda makazini na hata wanafunzi kwenda shuleni.
Naam, kwa jina naitwa Juma Swalehe bin Ali. Nina miaka takriban ya miaka 8 sana katika eneo hili hapa, lakini katika eneo hili hapa hususan mvua zikinyesha, kile ndio kama hivi jinsi ilivyo bonde la kuwepo kubwa sana. Kwa mfano ukizungumza katika maeneo hapa, palikuwa pana mwembe mkubwa sana hapa, lakini ulidondoka kutokana na maji jinsi yanavyofanyaje, jinsi yanavyojaa. Kwa hiyo sisi kero yetu ni kwamba tunachokiomba ni kwamba tunaomba viongozi wetu katika eneo hili walifanyilie kazi katika eneo hili ili katika kero hii iweze kuondoka katika eneo hili hapa, kwa sababu ni kero ambayo kwamba ni ya muda mrefu sasa. Majumba ndio kama hivi unavyoyaona, mto ndio kama hivi unavyozidi kujaa, kila mvua zinavyozidi kunyesha ni miaka nenda ni miaka rudi, kero hii bado inazidi kuongezeka. Na hata wewe ndugu mhandisi unavyoona jinsi eneo hili jinsi kuwepo ni mto ambao kwamba ni mkubwa unazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunachokiomba viongozi wetu, tunashindwa kwenda hata kwenda kufanya ibada kwa sababu msikiti wetu uko hapo juu. Mvua zinaponyesha ina maana hata huduma zote hatuwezi kuzipata, hususan masuala mara kama madukani ni kule. Mvua zikinyesha hatuwezi kwenda madukani, hatuwezi kwenda kufanya ibada. Ina maana ni mtu kwamba unatenganisha upande huu na upande huu, na hususan mateso na kama maeneo hayo huku mahitaji yetu sana ni katika eneo hili. Kwa hiyo tunaomba viongozi walichukulia kwamba ni swala ambalo ni kubwa na walifanyie kazi kwa haraka zaidi, ili na sisi tuweze kufanyaje, tuweze kufanya mambo mengine. Kwa hiyo mambo haya yanaenda kwa ngazi. Siwezi kumwambia kwamba yule pale alifanyie kazi, kwa sababu pia naye huyu anachukua ile hapa anampelekea yule. Kwa hiyo tunachokiomba sisi, anayopelekewa kero hii na yeye aifanyie kazi, iende kufanyika hivi ili jambo liweze kuisha kwa wakati.
Kwa majina naitwa Msajigwa Baraka Mwalukomo. Mimi ni mkazi wa Mbezi Ndumbwi, Mito Miwili, shina namba 7. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nasema tulikuwa tunaomba sana tuwekewe daraja, kwa kuwa kwa upande wetu sisi kama wanafunzi huaga sana tunapata shida pale maji yanapokuwa yamejaa, hasa hasa mvua inaponyesha, kwa sababu saa nyingine nakuta tunashindwa hadi kwenda shule kutokana maji yakijaa, tunakuta tunasubiri afu muda unakuwa unaenda, kwa hiyo wanafunzi wengi wanashindwa kwenda shule. Kwa mimi kwa upande wangu na hata pia nahisi kwa wanafunzi wenzangu wote, tulikuwa tunaomba tuwekewe daraja au kivuko ili iwe rahisi kwetu, mvua inaponyesha tusipate shida kuwaza au kuhangaika, ili tuweze kuwahi shule na kuendelea na program zote za shule. Asante.
Jina langu naitwa Zera Miho, ni mkazi wa Mbezi Ndumbwi, Mito Miwili. Mimi kama mwananchi wako Mama Samia Suluhu, kero yetu ya huku Mito Miwili ni daraja. Tuna shida ya daraja, imekuwa ni changamoto hata kwa watoto kipindi cha shule, mvua ikinyesha watoto hawaendi shule, na pia unakuta wengine wa mama kama sisi tunapitia kwenye wakati mgumu, unatakiwa uende hospitali, daraja hamna, mvua imenyesha, hauwezi kupita. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu, tunaomba utusaidie wananchi wa Mbezi Ndumbwi Mito Miwili kwa ajili ya kutujengea daraja.
Eneo hili.
Waweze kupata nafasi nzuri kabisa kwa ajili ya kwenda shule. Sisi hatuna la ziada, tupo kwa niaba yako kuhakikisha kwamba taarifa hizi tunakufikia hapo ulipo, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kulike na usisahau.